Kwanza niko na kastori fulani.
Eh,
Usikiza kuna day sasa nikiwa highway. Usikii nini ndio sasa ilifanyika?
wacha gani nini ilifanyika man?
Kichwa yangu ilipasuka. Usikii kichwa yangu ilipasuka.
Oh, kichwa kilipasuka.
Kwani kusikia story?
Nilisikia uligenya.
Ndio sasa nilikufa hadi usikii.
Ah, ulikufa. Mabati alikufa, nakumbuka ulikufa.
Hiyo day nilipasua kichwa hapa. Huku, hapa side ya huku. Uone hata kuna alama hapa.
Eh, umepasuka ya.
Hapa ilipasuka.
Ulienda mochari?
Eh, walishona shona.
Mm. Wakakuzika.
Ndio walinizika.
Nakumbuka by the way. Kulikuwa na matanga.
Sasa ndio hiyo hapo kwetu si mlienda Nyanza?
Eh, tulienda Nyanza.
Ndio sasa.
Tukakuchangia, tukakula. Bwana, kulikuwa na msingine hapo mtiaji hapo kwa matanga yako man.
Sasa huyu ni anko wangu usikii.
Alikuwa anazua. Alianza kusema tu wasi wa Nairobi wajiseti huko hivyo.
Huyu ni anko wangu. Apendangi watu wa Nairobi.
Pendangi. Hey man, Mori ulikufa kifo mbaya.
Anasemanga watu wa Nairobi wanavuta bangi. Kichwa yangu ilipasuka sana.
Ulipasuka mami, ulikuwa unaokotwa tu na spade, walikuwa nakuchota hivi.
Ilimwagika damu.
Hii kwa damu ilikuwa ni maiboilo. Hiyo siku ilikuwa zangu. Nikasema mabati ya mochari.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Juu hata nakumbuka Anyango alitwak kwa matanga yako.
Atalitua
Alitwak. Suzi Mgaza alikuja akasema kuna mtoto wake. Mimi nikamwambia Suzi Mgaza aache ujinga. Mabati hakuwa na mtoi. Mtoi wa mabati alikuwa ni Melomelo Empress Kadot.
Buda. Nilikufa.
Ulidedi.
Buda nikatu kwa mabangi.
Ha?
Hapo nikatu kwa mabangi.
Kongwela.
Eh. Sasa kama ningekufa, ningekuwa hapa.
Baadhi ungekuwa usi ni mabati. Wala hujakufa.
Mimi si ghost.
Kwani ya leo ni gani?
Eh, bro basi tuache bangi.
Eh, acha bangi man. Eh, hujakufa.
Cheki. Basi nimeacha bangi. Basi tupatane baadaye.
Mimi nimeacha. Acha niache hapa, kesho utatumia.
Sawa.
Official hujadedi.